Shirikisho la waajiri nchini FKE limeelezea wasiwasi wake kuhusu namna serikali inavyowalenga waajiriwa kwa kuwakata ushuru wa juu. Kulingana na FKE, kiwango cha ushuru wa watu walioajiriwa kimepita kiasi kinachokubalika kisheria cha theluthi moja, na hivyo wengi hawamudu gharama ya maisha. Kadhalika, wafanyikazi zaidi ya 5,000 wamepoteza kazi tangu mwaka wa 2022 baada ya kampuni nyingi kufungwa kutokana na mazingira magumu ya kufanyia biashara humu nchini.
Of that. In 2024, we had 20 companies declaring redundancies. In 2026, it was 11, and in 2022, the remaining. Out of this, from our membership, some 5,500 employees were affected, specifically 5,567. But this is just a small indication because these are the numbers we get from our members. There are lots of other companies that are declaring redundancies. Where we are now, Jimmy, I do not believe employees can contain any more deductions to the payslip because quite a number are not taking home the 1/3 of their earnings. Clearly, if we continue raiding the payslip, it means people will not have any income to take home. So what will they do? They'll have to keep borrowing. They'll be distressed. That eventually translates into social unrest. In our calculations, about 45 to 50% of employees' incomes are going to tax, to deductions, and that is not an ideal scenario.